Kwanza hujakosea, unajua. Mimi naona kwamba uko sahihi. Na majuzi kati hapa nilitoka. Nilikuwa kwenye mishe zangu huko. Niliporudi nyumbani mwanangu, huwezi amini. Yaani demu kaanza kunikaripia, kunifokea, utafikiri mtoto mdogo. Mimi sijapenda hicho kitu. Kwa sababu gani? Huyu ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Anaanzaje kunifokea? Kujisahau tu kidogo. Nimechelewa kurudi nyumbani mwanangu. Tulifokeana humo ndani kama watoto wadogo. Yaani mwanamke unamuelewesha vitu hataki kuelewa. Brother, unajua inakera mpaka unajifeel kwamba huyu mwanamke mbona ananitia hasira. Yaani anakutia hasira, unatamani umpige lakini huwezi kumpiga.
Ni sawa, nimekusikia mwanangu ulichokiongea na nimekuelewa. Lakini kuhusu swala la wewe umechelewa kurudi ndani, yule mwanamke wako nikukuuliza umetoka wapi, huu ni ugomvi. Hilo ni tatizo. Alafu ni mwanaume, sawa? Hutaki kurudi, mwanamke wako anapokuuliza unaanza kuleta tena kugombana, si unagombana naye, wewe unakuwa unakosea mwanangu. Kwa nini usiwe mstaarabu kwa mwanamke wako, ukaongea naye vizuri, usiwe unatumia maneno makali kuongea naye. Yule ni mwanamke wako mzee. Hebu jaribu kuwa kama baba yani. Unafeli wapi mwanangu?
Bro, nakuelewa unavyoongea. Maybe unaongea kwa sababu wewe hujawahi kuoa au una mke. Nikikuacha humu ndani wiki moja, wewe utanirudishia mke wangu, utaambia mwanangu nimeshinda, njoo kaa kwako. Unakimbia humu ndani. Brother, ni changamoto nyingi nazozipitia na mke wangu. Kwa sababu mimi ni mwanaume na mimi ndo naamua. Kwa nini anataka anipangie? Kwa nini mwanamke mimi anipelekesha anavyotaka yeye? Nimemwambia majuzi hapa kwamba nimeshiba, siwezi kula. Oya, tuligombana msala wa kweli kweli. Sasa kwa nini tufikie huko? Eh? Nina sababu zangu mimi brother, nina sababu zangu kwa nini namfokea. Ni kwa sababu hataki kunielewa, hataki kuelewa kwamba huyu mwanaume sasa hivi hayuko sawa, sasa hivi yuko sawa, nini natakiwa niongee naye na nini sitakiwi kumuongelesha.
Sasa mwanangu, siku zote utakuwa unaniona mimi niko upande wa mwanamke wako. Kwa sababu kila kesi umekuwa ukiniletea, nimekuwa nikiangalia makosa yako na mwanamke wako. Unapofeli mimi nakwambia, bana hapa mwenyewe umefeli pia. Japokuwa unaleta lawama kwamba mwanamke wako anakosea, anazingua hivi na hivi. Unapofeli wewe mimi nakwambia nakurekebisha pia, mwanangu hapo umezingua wewe. Sawa. Sema wewe ndo baba, wewe ndo mwenye nyumba, wewe ndo mwanaume. Unatakiwa kujua unachezesha vipi ili kurudisha uhusiano mzuri wewe na mwanamke wako. Sawa. Utakiwi kumwacha si au anakupaikia si anakupanda kichwani, hapo utazidi kumuona mwanamke wako ni mkosefu. Usiendelee kuwa mjinga mzee.
Sikuahidi chochote, lakini ngoja nifanye unachokisema, tuone mambo yatakaaje.
Alafu na kitu kingine mwanangu, mimi nahisi utakuwa umepata mwanamke huko nje. Alafu na kama umepata mchepuko, utakuwa umemwambia kila kitu kuhusu ndoa yako. Na kama umefanya hivyo mwanangu, yule mwanamke ni atatumia kama udhaifu kukufanya wewe ugombane na mwanamke wako kila siku. Na kama umefanya hivyo mwanangu, umefeli. Mimi nakwambia umekosea. Haki ya Mungu umezingua. Utagombana na mkeo kila siku mwanangu.
Kaka, tusirefushe story. Masuala ya mchepuko mke wangu hayajui, na ukiyaleta kuyaweka kwenye hii kesi ni swala jingine tofauti na mambo yanayopitika humu ndani. Kwa hiyo talking about sijui mchepuko, hayo ni mambo mengine, masuala mengine. Mimi nataka mwanamke wangu aelewe kwamba mimi ni mwanaume na nikiamua naamua. That's all.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hivyo vitu ni juu yako. Utajua unafanyaje, wewe ni mwanamke wako.